الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ni kukaribishe katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wasaa na wakati kama huu wa leo. Kabla ya kuendelea, kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ulipo akufunike kwa amani na rehma na baraka tele kutoka kwake. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nawe umeshanirejeshea maombi hayo ya kufunikwa na baraka na amani za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa ni kuombe na nikukaribishe tena katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Leo hii tunakwenda kuangazia katika kipindi chetu Suratul Qalam. Suratul Qalam tulisema ni sura ya 67 katika utaratibu wa muweko wa Qur'ani Tukufu, lakini pia ni sura ambayo imeshuka Maka, na siku zote huwa tunasisitiza ieleweke pale tunaposema kwamba sura hii ama aya hii au Qur'ani hii imeshuka Maka, tunamaanisha ya kwamba ni Qur'ani iliyoshuka kabla mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hajafanya hijra kutoka Maka kwenda kuishi Madina. Hii ndiyo istilahi ama ndiyo msamiati ambao wanawachuoni wamekubaliana kuutumia msamiati huo. Qur'ani yoyote iliyoshuka baada ya mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda kuishi Madina, Qur'ani hiyo itaitwa ni Qur'ani ya Madina, hata kama imeshuka katika mji ambao si Madina, bali hata kama imeshuka katika mji wa Maka. Cha kuzingatia, je, ile Qur'ani ilishuka baada ya hijra au kabla ya hijra? Ikiwa ni kabla ya kuhama, Qur'ani hiyo itaitwa ni Qur'ani ya Maka. Miongoni mwa Qur'ani hizo zilizoshuka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama, basi ni hii Suratul Qalam ambayo juma lililopita tulianza nayo na tukaendelea nayo mpaka tukakomea kunako aya nambari 27. Leo hii tunakwenda kuanza aya nambari 28 mpaka aya nambari 38. Takriban aya 10 hizi. Ndani ya aya hizi 10, nini mimi na wewe tunaposoma tunatakiwa tujifunze? Hakika ya kujifunza yako mengi mno, lakini sisi tusimame na moja, ili hilo moja mimi na wewe tuazimie kulifanyia kazi, tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani, lakini pia maisha yetu ya akhera. Ni lipi hilo? Ni hili: inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim, hakika wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wanaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wanaogopa ghadhab, makasiriko, machukizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawa hufanya kinga, hutengeneza kinga ili Waokoke na hiyo adhabu, ili waokoke na hayo makasiriko ya Mwenyezi Mungu. Ni kinga ipi hiyo? Mimi na wewe tuangalie, tunayo? Kama hatuna basi tuitengeneze, kama tunayo tuiboreshe, tufike katika kiwango kizuri. Ni kinga ipi? Kinga ni kule kutekeleza yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na yale yote aliyoyakataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akiwa ni mfikishaji kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuangalie, tujikague. Je, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunayatekeleza? Je, yale makatazo yake nayo tunajiepusha? Ikiwa hivyo ndivyo, basi kwa Mola wetu tutakwenda kupata bustani ambazo zitakuwa na neema nyingi sana, neema ambazo Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipata kuzieleza kwa ufundi mkubwa sana, akasema ndani ya pepo na bustani hizo kuna mambo ambayo macho hayajapatapo kuona wala masikio hayajapatapo kusikia uzuri na utukufu wa vitu hivyo, lakini na moyo nao haujapatapo kufikiri. Ni neema za kiasi gani! Mimi na wewe tufunge kibwebwe kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili twende tukashuhudie wenyewe, tusije tukawa ni katika wale ndugu watazamaji au wasikilizaji. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika wasaa huu wa kujifunza Qur'ani tukufu, tunakuomba na sisi utupe taufiki tuweze kuishi kwa mfumo unaofurahia, ili na sisi upate kuturidhia, ukatuingize katika pepo zako ambazo ni zenye neema nyingi. Baada ya utangulizi na kujifunza haya, moja kwa moja twendeni tukasome aya zetu 10 za siku ya leo, tukianza aya nambari 28 mpaka aya nambari 38. Ni kuombe ndugu yangu hapo ulipo, tuongeze umakini sasa tuweze kujifunza kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Inna lakum fihi lama takhayyarun. Narudia kwa mara ya pili. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون.
Tunarudia kwa mara ya tatu na ya mwisho, huku tukiwa tunajaribu kutoa angalizo katika maeneo ambayo huwa watu wengi wakateleza na wakayasoma kinyume. Tuwe makini zaidi.
Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun.
Hapa tuna lam sakina na tuna lam mutaharrika, kwa maana lamu yenye sukuni na lamu yenye haraka, na haraka yenyewe ni fatha. Hapa zimekutana lamu na lamu. Sifa ya lamu ya kwanza ina sukun na lamu ya pili ina haraka. Kanuni za usomaji zinatutaka hapa tusome lamu moja, hivyo tutaiingiza hii ama tutaichanganya lamu yenye sukun kwenye lamu yenye haraka, na tutasoma lamu moja yenye fatha ikiwa tumeikaza, na ndiyo mantiki ya kuwekwa hii shadda hapa. Kwa tutasoma hivi:
Qala awsatuhum alam aqul lakum, alam aqu,
alafu moja kwa moja tunakwenda kuisoma lamu ya pili yenye shadda,
alam aqul lakum.
Lakini jambo jingine, tuhakikishe wakati tunaiingiza lamu kwenye lamu ya pili tunaepuka kuleta ghunna. Hakuna ghunna.
Alam aqul,
hili halipo.
Alam aqul,
hili halipo.
Alam aqul lakum. Qala awsatuhum alam aqul lakum,
namna hiyo.
Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun.
Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala, tunaigonga qaf yenye sukuni. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun. Qalu ya wailana inna kunna taghin.
Naomba unisikilize na unifuatilie kwa umakini katika namna ninavyovuta hii ta. Hii ta ni maddu tabii, ni maddu asli kama ilivyo hii, kama ilivyo hii. Kwa hiyo hapa tumevuta haraka mbili na hapa mbili, hapa pia ni mbili.
Inna kunna taghin.
Huwa wakatokea baadhi ya watu wakaivuta hii ta zaidi ya haraka mbili, kama vile katika suratu An-Naba,
Litta,
hapana, ni haraka mbili tu.
Litaghina maaba, inna kunna taghin,
sio taghin. Hapa naomba tumakini katika madu.
Qalu ya wailana inna kunna taghin. Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbar.
Hapa tuna kadhalika al'adhabu, halafu wala adhabu. Lamu hii hapa ina sukun na lamu hii hapa ina fatha. Watu wengi sana lamu hii na wao huitia sukun, au wengine hii nayo huitia fatha.
Kadhalika al'adhabu wal-adha,
la, haiko hivyo. Ilivyopo ni lamu hii ina sukun na lamu hii hapa ina fatha na hii ina sukuni.
Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbar.
Kwa tuisikie lamu hii ina sukun na lamu hii ikiwa na fatha.
Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbar. Law kanu ya'lamun. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alu, afanaj,
jim tunaigonga eh? Hii tunaigonga jim kwa sababu ina sukuni, na hii huku pia nayo tunaigonga kwa sababu ina sukuni.
Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun.
Tadrusun tunaigonga.
Inna lakum fihi lama takhayyarun. Inna lakum fihi lama takhayyarun.
Lama biduni shadda, Bila ya kuweka shadda, sio lamma, lama. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Mpaka hapa studio tuweke kidogo makoo yetu sawa kwa kwenda mapumziko, na baada ya hapo itakuwa ni wasaa wako mpendwa wetu kupiga simu kwa nambari zetu ambazo zitaonekana katika TV yako. Cha msingi sana ni kuhakikisha umepunguza sauti ya TV yako, halafu ndiyo unatupigia simu ili na sisi tuweze kufaidika na kisomo chako kama ambavyo wewe umefaidika na kisomo chetu. Naomba tupate mapumziko pamoja, tukirudi zamu ni ya kwako.
Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama Africa TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Africa TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya kheri yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika kheri kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zantel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture.
M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni Jifunze Qur'ani Tukufu. Na sasa tupo katika nguo yetu ya pili ama nguo yetu ya mwisho. Nguo hii inakuhusisha zaidi wewe mpendwa wetu, ndiye mtendaji wake mkuu, kwa kupiga simu kwa nambari zetu zile zile za kawaida. Nasi tukapokea simu yako ukajitambulisha. Baada ya hapo sisi tukakusikiliza namna unavyosoma na hatimaye tukaweza kukushauri hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, ili kuboresha kisomo chako kikawa katika kiwango kilicho kizuri. Bila ya kupoteza muda, niko tayari studio kwa ajili ya kupokea simu za wapendwa wetu, na nambari zetu ni hizo ambazo zinaonekana katika runinga lako. Cha kuchunga sana ni wewe mwenyewe kupunguza laini, kupunguza sauti ya TV yako. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Bukhari kutoka Lushoto.
Mama nani, samahani?
Mama Bukhari kutoka Lushoto.
Mama Bukhari, karibu sana kutoka Lushoto. Karibu some.
Nipo Lushoto.
Karibu some, karibu some.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. فذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. صدق الله العظيم.
Haya, malakum kaifa tahkumun, bado hujakamilisha mpaka pale tulipofikia sisi. Mama Bukhari. Haya, Mama Bukhari huyo ameshatoweka, lakini tulikuwa bado hajakamilisha mfumo ama Idadi ya aya ambazo tumezisoma, lakini almuhimu tumefaidika na usomaji wake. Tumshukuru na tumuombe aendelee kusalia katika luninga yake ili tuweze kumshauri. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Aisha kutoka Zanzibar.
Karibu sana Ukhti Aisha Ame.
Haya, asante.
Ukhti Aisha huyo naashiriwa kwamba ametoka hewani. Nimwombe aendelee kutafuta kwa sababu bado muda na wasaa unaturuhusu. Katika laini, assalamu alaikum. Katika laini, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nikuombe upunguze sauti ya luninga yako.
Anaongea Kasim kutoka Mwanza, anakupata kwa mbali kidogo. Kasim Mashaka kutoka Mwanza.
Ustadh Qasim, punguza sauti ya TV yako kidogo alafu usome.
Nimeshazima kabisa yani.
Haya, karibu usome, tunakushukuru kwa hilo.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تحيرون.
Ustadh Qasim.
صدق الله العظيم.
Ustadh Qasim. Ustadh Qasim. Nahisi ametoweka. Naam, tumshukuru na tuendelee kupokea simu za wapendwa wetu katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Khalila kutoka Fuoni Zanzibar.
Mama Khalila.
Mama Khalila kutoka Fuoni Mombasa.
Karibu sana Mama Khalila kutoka Zanzibar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. صدق الله العظيم.
Mashaallah, tumshukuru Mama Khalila kwa kuungana nasi na kupata faida kupitia yeye, na tumwombe aendelee kusalia ili tuweze kurekebisha baadhi ya maeneo. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wangu tayari upo katika laini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nazungumza na nani?
Unaongea na Mama Sahali kutoka Zanzibar.
Mama Saadi,
Haya, asante.
karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallahu fik. Ummu Saadi kutoka Zanzibar akisoma vizuri kabisa
Tumuombe aendelee kuwa nasi ili tuweze kumshauri baadhi ya maeneo. Naam, katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika laini, assalamu alaikum. Haya, bado tuna fursa moja mbili kwa ajili ya kupokea simu za wapendwa wetu. Ukhti wetu Ukhti Aisha ametoweka na hajarudi. Katika laini, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Rahma Suleiman Madeni.
Karibu sana Ukhti Rahma. Kutoka wapi?
Asante. Ayi. Kutoka Msanana, Kongwa.
Haya, karibu, karibu some, punguza sauti yako.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قال يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لولا كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه إن لكم فيه لما تخيرون.
Masha Allah, huyo ni Ukhti Rahma kutoka kule Kongwa akitukamilishia jamvi ama nafasi za wasomaji wetu. Tumshukuru kwa usomaji wake mzuri na tumwombe aendelee kusalia ili tumshauri kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo yanahitajika kushauriwa. Tuanze na ushauri wetu kutoka kwa msomaji wetu wa kwanza, kwa Mama Bukhari anayetokea Lushoto. Masha Allah, alisoma vizuri, alisoma vizuri kiwango kizuri, isipokuwa ni mshauri kwenye ra ambazo hizo zina fatha au zinatakiwa zisomwe kwa hukmu ya kwamba ni nzito, basi ajitahidi zisomwe kwa uzito, kwani nyingi zilikuwa zikimponyoka ra ambazo ni nzito, yeye alikuwa akizisoma kwa wepesi. Mfano tamko khaira, khaira, ra hii ina fathataini, ndiyo tunahesabu inatakiwa isomwe kwa uzito, au kadhalika inda rabbihim ra. Kwa hiyo hizi ra zisomwe kwa uzito, ziko nyingi kwake, tumuombe kila ra yenye fatha basi aisome kwa uzito. Ili kumsaidia hili, tumkumbushe kwamba kipindi hichi anaweza akakirejea kupitia YouTube ya Africa Africa TV ama Africa TV Culture. Anaweza akasachi akapata tena na akasikiliza mara kwa mara, huku akiwa anafanya mazoezi namna ya ra ambazo sisi tumezisoma zikiwa nzito, ili aweze kuliondosha tatizo hilo. Ama eneo jingine ni tahkumun. Hii ha tunatakiwa tuisikilize ama tuisikie vizuri. Kumradhi. Malakum kaifa tah tah tah, malakum kaifa tahkumun. Tuisikie vizuri, ha kwake haikuwa wazi ama haikuwa dhahiri. Kwa hiyo tumuombe alifanyie zoezi na hilo. Baada ya hapo tunakwenda kwa Ustadhi Qasim Mashaka kule Mwanza. Hakika amesoma kwa uzuri kama ilivyo kawaida yake, lakini kuna baadhi ya maeneo haya niombe na yeye ayafanyie tena mazoezi. Eneo la kwanza, asa rabbuna an yubdi. Hii dal hapa ilipo ina kasra, yeye aliigonga, kwa maana aliigonga ba halafu akaigonga na dal. Kwa hiyo akasoma ba ina sukuni na dal ina sukuni. Alipatia kwenye ba kuisoma ina sukuni, lakini si sawasawa dal kuisoma na sukuni. Alisoma anyubdilana, anyubdilana. Ukisoma d dal umeijalia ina sukuni, isome kwa kasra, yubdi dal kasra di, anyubdi, anyubdilana. Kwa hiyo hapa dal tuisome ikiwa na kasra. Eneo jengine kitabun fi, kitabun fihi, hii dhammataini mbele kuna fa, hapa panatakiwa tulete ghunna ya ikhfa, tulete ghunna. Am lakum kitabun fihi tadrusun, am lakum kitabun fihi tadrusun. Kwa hiyo ile ghunna hapa ndiyo ambayo ninayomkumbusha. Eneo la tatu na la mwisho, takha, takhayya, hii ni kha, takhayyarun. Ajitahidi ahakikishe ameisoma kha na wala isiegemee kwenye ha. Kwa hiyo ahakikishe kwamba kha ndiyo aliyoisoma na inatakiwa iwe nzito. Inna lakum fihi lama takhayyarun, lama takhayyarun. Hili ni eneo la mwisho la ndugu yetu Ustadhi Qasim Mashaka kutoka kule Mwanza. Mama Khalila kutoka Zanzibar, masha Allah, masha Allah, alisoma vizuri, lakini kuna maeneo haya kadha tuombe na yeye atufuatilie vizuri. Eneo la kwanza ni hapa, qala awsatuhum, alikuja akaongeza alifu kwenye lamu. Nasema ameongeza alifu kwa sababu alisoma qala, aliivuta. Unapoivuta lamu maana yake umeshaongeza alif, na hapa alif haipo. Kwa hiyo tusome tu qala awsatuhum, qala awsatuhum, isiwe qala, maona qala au, hapana, qala awsatuhum. Hili ni eneo la kwanza, aiondoshe ile alifu kwa sababu haipo. Ama eneo la pili ni zile baadhi ya ghunna, baadhi ya ghunna. Kuna baadhi ya maeneo ghunna zilikuwa sawasawa, kuna baadhi ya maeneo ghunna zilipungua kiwango chake, kuna baadhi ya sehemu nyingine aliziua kabisa ghunna. Kwa mfano, fi kitabun fihi, am lakum kitabun fihi, nilishalizungumza hili hapa, pana ghunna, yeye alisoma bila ya ghunna. Am lakum kitabun fihi tadrusun. Sasa hii inakuwa ghunna umeiua wakati ipo, ni lazima
Isomwe. Hili ni eneo la pili. Ama eneo la tatu na la mwisho kwa Mama Khalila ni muombe sana raat, ajitahidi nazo zile ambazo ni nzito zipewe haki yake ya uzito, na zile ambazo ni nyepesi ziendelee kusalia kuwa ni nyepesi. Mifano mingi sana, mifano ni mingi sana. Kwa mfano, wala adhabul akhira khira, wala adhabul akhira ra. Umeona eh? Isiwe wala adhabul akhira eh? Rabbina raghibun, rabbina ra ra rab, rabbina raghibun. Ra hizi zote ni nzito, azisome kwa uzito. Mama Saadi naye masha Allah, au Mama Sahli tulivyomzoea, amesoma vizuri kama ilivyo desturi yake, lakini kuna huna moja tu hii aliiacha kabisa, inda rabbihim, inda rabbihim, isiwe inda rabbihim, inda rabbihim. Hii ghuna tunaimkumbusha ailete vizuri. Ama eneo jengine bado aendelee kupambana na kuongeza juhudi kwenye kurekebisha ile ra pindi anapotaka kuifanya iwe nzito, bado inasikika ile sauti ya ra ra ra, rabbina raghibun, bismillahir rahmanir hizi bado zinasikika. Sasa cha kufanya, nasema siku zote kwamba tusipeleke midomo yetu mbele wakati tunatafuta uzito wa ra, isiwe tena rabbina ra, hapana. Ulimi, mdomo ubaki tu ra ra. Umeona kidole changu hakiendi mbele kwa sababu wakati ninapotamka ile ra, mdomo ama midomo miwili wa chini na wa juu haiendi mbele. Kwa hiyo kidole kinakosa msukumo wa kusukumwa kupelekwa mbele, ndio maana ra inabaki hivi, ra ra rabbina ra ra rabbina raghibun. Umeona raghibu. Niposoma ba, kidole kimepelekwa mbele na midomo miwili, kwa sababu ba ina dhamma, inabidi ipatikane dhammu shafataini, lakini kwenye ra hizi hakuna dhammu shafataini na bado unapatikana ule uzito. Kwa hiyo tuondoshe kupeleka midomo mbele kwa ajili ya kutafuta uzito wa ra. Uzito wa ra hauhusiani ama haupatikani kwa kupeleka midomo yetu mbele. Ra, maona hii ra, raghibun, rabbina, rabbana, rabbuna, rabbuna, ra, ra imesimama midomo haijakwenda mbele. Kwa hiyo hili Ummu Saadi aendelee kulifanyia mazoezi pamoja na sisi sote tuendelee kujifunza. Ukhti Rahma ndiye msomaji wetu wa mwisho. Masha Allah, naye amesoma katika kiwango kizuri, lakini kuna maeneo haya ni muombe anisikilize vizuri. Kulikuwa na shida mbili ama tatu. Shida ya kwanza ni kuongeza herufi ambazo hazipo. Alikuwa akiongeza herufi, baadhi ya herufi ambazo hazipo. Kwa mfano, qala awsatuhum, hapa alivuta. Ukivuta tafsiri yake kitaalamu ni kwamba umeongeza alif, ndio maana ukavuta. Sasa cha msingi hapa ni kuiondoa ile alif na ni kusoma bila ya kuvuta. Qala, unavuta qaf lakini huvuti lam. Qala awsatuhum, hapa hili ni eneo la kwanza. Lakini pia eneo la pili ambalo aliongeza ni hapa laula kanu, laula kanu, wakati hapa lamu ni moja na wao, tamko limemaliza. Hapa hakuna laula. Kwa hiyo hii laula, la, lam na alif aliyoiongeza anatakiwa aiondoshe, asome tu lau kanu ya'lamun, lau kanu ya'lamun, sio laula kanu, la, hilo halipo sawa sawa. Ama eneo jengine
Ama tatizo jingine lilikuwa ni kubadilisha harakati zilizopo katika herufi, ni kubadilisha harakati zilizopo katika herufi. Kwa mfano, wala adhabul akhirati akbaru, yeye alisoma wal adhabul akhirata akbaru. Kwa hiyo hii lamu ina fatha, yeye kaitia sukun, tayari kashabadilisha. Hii ta ina kasra, yeye kaisoma kwa fatha, tayari ameshabadilisha. Kwa hiyo ahakikishe harakati anazozisoma ni zile zinazoonekana kabisa katika mushafu wetu. Kwa hiyo asome wala adhabul akhirati akbaru, wala adhabul akhirati akbaru. Hivi ndivyo ambavyo naweza kumshauri katika maeneo hayo. Ama kuna baadhi ya maeneo pia alibadilisha tena haraka, faaqbala ba'dahum, faaqbala ba'dahum. Hii dad aliitia fatha, la, dad haina fatha, dad ina dhamma. Kwa hiyo tusome faaqbala ba'duhum, faaqbala ba'duhum, na sio ba'dahum, ba'duhum kwa kutia dhamma na wala sio fatha. Haya ndiyo ambayo kiharaka tunaweza tukamshauri dada yetu Ukhti Rahma kutoka pale Kongwa. Kwa kufikia hapa ndiyo tunafika tamati kwenye kipindi chetu cha leo. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake aliyotupa akatuwezesha kufanya jambo hili la kheri. Tunamuomba kupitia jambo hili la kheri, kwanza alikubali, pili litufae sisi tuliotenda na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine basi wana mchango wowote ule wa sisi kuweza kuitekeleza kheri hii. Mwenyezi Mungu nao pia awafae kupitia amali yetu njema hii ambayo tumeifanya. Baada ya hapa ni kushukuru na wewe mtazamaji ambaye umeacha ya kwako ukaungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha leo. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له